Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda sio mrefu tunaenda kusimama kuomba. Naomba uketi kidogo. Tunaenda kuwa na muda wa kutosha. Kumbuka ni maombi unajiombea mwenyewe. Na unaombea sio kingine bali unaombea mwezi wa sita ambao Mungu amekuingiza ndani. Kila mwezi ambao Mungu anakupatia ni majira, anakuwa amekupa majira mapya. Na ndio sababu yanahitaji yazamishwe katika maombi ili Mungu akaweze kutimiza kusudi lake. Na usiwahi puuza nafasi ambayo Mungu anakupa kuomba. Mungu anapokupa nafasi ya kuomba, itendee kazi. Maana maombi ni fursa ya kiroho. Ni fursa yako ya kiroho ambayo Mungu amekupatia ili ubadilishe vitu vingi sana katika maisha yako. Kwa haraka sana nitakupitisha uone umuhimu wa maombi yako. Pengine itakusaidia katika kuomba kwako ukaweze kuomba kwa bidii. Number one, kupitia kuomba kwako shuhuda zinazaliwa. Huwezi ukapata shuhuda bila maombi. Katika kuomba kwako ndivyo unavyozalisha ushuhuda katika maisha yako. Ndio maana Mungu anakuahidi, anasema katika Yeremia sura ya 33 na mstari wa 3, kupitia kuomba shuhuda zinazaliwa. Katika Yeremia sura ya 33 anasema niite nami nitakuitikia. Hilo neno kukuitikia ni kwamba nitajifunua kwako, nitajionyesha kwako, nitaingilia kati swala ulilonalo. Anasema nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Manake kupitia kuomba Mungu anakupa njia jinsi gani unaweza ukageuza hali unaipitia. Kupitia kuomba ndio Mungu anajifunua kwako, anakuonyesha hatua ya kuchukua ili ubadilishe hali ulionayo. So kupitia maombi shuhuda zinazaliwa. Huna ushuhuda kwa sababu huna maombi. Mtu yeyote ambaye unataka uone shuhuda katika maisha yako, Mungu anaingilia kati swala lako, lazima uwe karibu sana na roho ya maombi. Kupitia kuomba kwetu shuhuda zinazaliwa. Ukiwa mchungaji kama mimi na una uwezo wa kuombesha kundi lako, shuhuda zinazaliwa katikati yao. Na mwezi huu Mungu anakupa shuhuda katika jina la Yesu. Namba 2, kupitia maombi Mungu anakuelekeza. Kupitia kuomba kwako Mungu anakuelekeza na kukuuisha. He instructs you and he inspires you. Utakapoanza kuomba Mungu anaanza kukuelekeza. Na Mungu anaanza kukuuisha, kukuonyesha ni nini unahitaji kufanya. Nisikilize, hakuna mpenyo bila Mungu kukuelekeza. Hakuna ushindi bila Mungu kukuelekeza. So tunapoanza kuomba, Mungu huanza kutuelekeza. Usipokuwa mtu wa maombi, Mungu anakuwa kimya kabisa, haongei chochote. Sio kwamba haoni unachopitia, hapana, anakuona, lakini anahitaji kuomba kwako ili akuelekeze hatua ya kufuata. Kitabu cha Zaburi 32 na mstari wa 8. Ndio sababu tunaomba. Unapoomba Mungu anakuelekeza, he instructs you. Zaburi 32 na mstari wa 8. Zaburi 32 na mstari wa 8. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri, jicho langu likikutazama wewe. Unapoanza kuomba ili andiko linatimia. Anasema nitakufundisha. And then anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea. Hauwezi ukasema ya kwamba unajua sana huu mwezi kuzidi aliyeutengeneza. So tunapoanza kumuomba Mungu, anaanza kutuelekeza, anaanza kutufundisha, anaenda mbali zaidi, anasema nitakushauri. Kukushauri ni kwamba kuna vitu vyapanga jinsi unavyotaka kufanya, lakini kukushauri ni Mungu anakuambia usiende na hiki, nenda na hiki. So unaepuka makosa, unaepuka kutumbukia, unaepuka kukosea. Anasema nitakushauri na jicho langu litakutazama. So tunapoanza kuomba, Mungu anapata nafasi ya kukuelekeza.
Mungu anapata nafasi ya kukushauri. La sivyo unabidi ujisimamie wewe mwenyewe. Na unapokosea inabidi mwenyewe usimamie makosa yako. Hii ndio inayozalisha kujutia. Unapoona mtu anajutia anasema ningelijua. Ili uepuke hiyo ningelijua, lazima ujifunze kuomba. Ukiomba anakufundisha na kukuonyesha njia. And then anakushauri jinsi gani ufanye vitu fulani. Namba 3, hii ndio sababu unahitaji ujifunze tu kuomba. Namba 3, katika kuomba Mungu anakupa ushindi dhidi ya adui. Unataka uone ushindi dhidi ya vitu vilivyokuinukia, vitu vilivyokuzuia, vitu vilivyokupinga, then lazima uchangamkie maombi. Unapoomba Mungu anakupa ushindi dhidi ya adui. Vitu ambavyo adui amevitengeneza vikupige, vikuzuie, vikupinge, Mungu anakupa ushindi. Zaburi 18. Zaburi ya sura ya 18 and then mstari wa 7. And then tutaruka twende mstari wa 40. Ndipo inji, samahani kidogo. Zaburi 18, samahani kidogo hapa. Nipe 33. Zaburi 18, nipe 33, mstari wa 33. Miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. And then nipe Zaburi ya 56 na mstari wa 6. Unapoomba Mungu anakupa ushindi dhidi ya adui. Anasema ndipo niitapo, nitakapomuita Mungu, adui zangu watarudi nyuma. Tafuta mstari hapa. Saidia mstari wa 9, 56:9. Nipe 56:9. Zaburi 56 na mstari wa 9. Yes, ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo. Neno hili najua kuwa Mungu yu upande wangu. Wakati unaanza kumuita Mungu, adui zako wanarudi nyuma. Mungu anakupa ushindi dhidi ya adui wakati unapoanza kuomba. Kuna vitu vinakufuatilia. Changamoto za mwezi jana, mwezi juzi, usipokuwa makini zinakufuata. Matatizo fulani kutoka kwenye familia, kwenye ukoo zinakufuata. Mishale fulani inakuandama. Lakini Daudi anasema ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo. Kwa Kiingereza anasema when I cry unto thee, then my enemies shall turn back. So unapewa nafasi ya kuomba ili adui wanaokufuatilia warudi nyuma. When I cry unto thee, then shall my enemies turn back. So njia mojawapo ya kuzuia adui wasikufikie, adui wasikushike, wasikupate ni hii: utakapoomba unapewa nafasi ya kushinda adui, na adui zako wanashindwa mwezi huu katika jina la Yesu. And then namba 4, kupitia kuomba unapewa mamlaka dhidi ya dhambi na mitego. Unapoomba Mungu anakupa mamlaka dhidi ya dhambi na mitego. So utakapojishughulisha na maombi, utakuwa tayari umepata nafasi ya kushinda mitego na dhambi ambazo zinatafuta kunasa maisha yako. Utaiona vizuri katika kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 40 and then mstari wa 46. Luka 22. Yesu anasema alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. So kama hutaki kuingia katika majaribu, katika mitego, katika dhambi, vitu vitakavyokunasa, omba sasa. Anasema ombeni kwamba msiingie majaribuni. Angalia mstari wa 46. Analiongelea bado. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Ukiona Yesu anarudia kitu mara mbili, anaonyesha umuhimu wake. So katika kuomba utakwepa majaribu mengi sana. Utakwepa mitego ya dhambi. Utakwepa vitu ambavyo vinataka kunasa maisha yako. So uwezo wa maombi, nguvu zake zinaenda mbali zaidi kukunasua na majaribu, kukunasua na dhambi ambazo zinataka kutega maisha yako. And then mwisho namba 5, katika kuomba kwako Unapata nafasi ya kupata mahitaji yako. Mungu anakupa mahitaji yako unapoomba. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi 8. Unapoomba Mungu anakupa nafasi ya kushughulikia mahitaji yako. Hakuna mtu ambaye yuko hapa ambaye hana hitaji. Lakini mahitaji yako yanakushindikana kwa sababu huombi. Kwa Mathayo anasema ombeni nanyi mtapewa. We omba tu na Mungu atakupa unachokihitaji. Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mstari wa 8 anasema kwa maana kila aombaye hupokea. So sio wewe wa kwanza ambayo Mungu sasa ataamua asikupe, hapana. Anasema kila aliyeomba alipewa, naye atafutaye huona, naye abishaye hatafunguliwa. So kwenye kuomba Mungu ametupatia ni kama jukwaa la kutosheleza mahitaji yetu. Unahitaji lipi? Niliona andiko katika kitabu cha Yakobo anasema hamna kwa sababu hamuombi. Kila ambacho hauna ni kwa sababu hujaomba. So kama unataka Mungu ashughulikie mahitaji yako, yaombee. Chukua muda wa kutosha kuyaombea, na ukubwa wa mahitaji yako ndio undani wa maombi yako. Unaomba kulingana na mahitaji ulionayo. Ukiwa na mahitaji na unaona ni makubwa, then chukua muda wa kutosha kuomba. Unaomba ili Mungu akupe mahitaji yako. Alisema hamna, kila ambacho hauna wewe ni kwa sababu hujaomba. Hicho ni kitabu cha Yakobo, naamini sura ya 2. Hauna kwa sababu hujaomba. So mtu wa Mungu, nafasi hii uliyo nayo ni ya kukusaidia upate mahitaji yako. Usikwame katika mwezi huu, usiishie njiani. And then mwisho katika kuomba, maombi yanafanya maono yako yawe wazi, yanakusongesha sana karibu na maono yako, ndoto za moyo wako, malengo ulionayo, matarajio yako, unasongeshwa karibu sana kupitia maombi. Unapoendelea kuomba, maono yako yanasonga karibu. Mungu anafungua kurasa za maisha yako, anakusongesha karibu sana na maono yako. Maono yatakawia kwa sababu huombi. Malengo yako yanachukua muda kwa sababu huyaombei. Matarajio yako yanaweza yakakawia kwa sababu huyaombei. Unapoomba unasonga karibu na maono yako. Habakuki sura ya 2 na mstari wa 2. Huyu Bwana anatoa siri kubwa sana ya maombi. Kitabu cha Habakuki, nipe mstari wa kwanza. Habakuki sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, and then tutasonga wa pili. Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitasimama mahala pangu pa maombi, nitajiweka juu ya mnara. Aliimarisha maombi yake kwa kufunga na kuomba. Nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Alikuwa anaombea nini? Maono. Angalia mstari wa pili. Alikuwa anaombea maono yake. Anasema Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao. Baada ya kuomba maono yake akawa clear. Akajua afanye nini, wakati gani, afanye na nani, afanye wapi, atatoa wapi fedha za kufadhili maono yake. Aliipata kwenye mlima wa maombi. So unapoomba isiishie tu Baba nipe, hapana. Nenda mbali zaidi. Maombi yanakusongesha karibu na maono yako. Ndio sababu tunaomba kila siku. So ukiweka hivi vipengele 6 karibu pamoja, unaona kabisa unahitaji kuomba. Ukiwa mzembe katika kuomba inamaanisha huna ushuhuda. Ukiwa mzembe katika kuomba inamaanisha hauna jinsi Mungu atakuelekeza. Ukiwa mzembe katika kuomba inamaanisha huna ushindi dhidi ya watesi. Ukizembea kuomba inamaanisha mitego fulani itakunasa. Ukizembea kuomba inamaanisha mahitaji yako yanakuwa mbali na wewe. Lakini pia ukizembea kuomba maono yanakuwa magumu. Lakini naamini mwezi huu Mungu atakupa mahitaji yako katika jina la Yesu. Ndio sababu tumetengeneza haya maombi kwa ajili yako. Yaombe, na ukiona lile ambalo linakaribia na kuna la kuongeza, ongeza tu, na Mungu atahakikisha umepata kila kitu katika jina la Yesu. Simama tafadhali. Ushers watapita, naamini wanayo. Ushers, tembea kwa haraka kidogo, watapita, watakusaidia kupata hizi karatasi za maombi. Mchungaji, wasaidieni ushers tupate tafadhali. Protocol, ingieni haraka haraka kidogo ili tuweze kuyapata. Na nataka uweke moyo wako ndani. Kazi yangu mimi ni kuongozwa tu na Mungu, waonyeshe hiki, waombeshe hiki. Kazi yako wewe ni kuomba. Weka moyo wako ndani, weka bidii ndani, omba kwa imani Na Mungu atahakikisha umepata kile unachokihitaji katika jina la Yesu. Kwanza kabisa, inua sauti yako, mwambie Baba, asante kwa fursa ya maombi. Asante kwa kuwa Mungu unayejibu kuomba kwetu. Inua sauti yako, unaamini ni Mungu anayejibu maombi yako. Mwinulie sauti yako, mwinulie sauti yako, mwinulie sauti yako, mwinulie sauti yako. Mwambie Baba asante, maana wewe ni Mungu unayejibu kuomba kwetu. Inua sauti yako, mwambie Baba asante, asante. Wewe ni Mungu unayejibu maombi yetu. Wewe ni Mungu unayejibu kuomba kwetu. Mwinulie sauti yako, useme naye katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako useme na Bwana. Inua sauti yako useme na Bwana. Mwambie Baba asante, maana wewe ni Mungu unayejibu kuomba kwetu. Wewe ni Bwana unayejibu sala zetu. Inua sauti yako useme na Bwana. Mwambie Baba asante, asante Bwana, ni Mungu anayejibu. Inua sauti yako useme naye. Ni Mungu anayejibu maombi yako. Ni Mungu anayejibu. Mwambie Baba, napokea neema. Mtu wa Mungu, itisha neema ya Bwana ikuwezeshe. Itisha neema ya Bwana ikusaidie. Itisha neema ya Bwana ikuwezeshe, ikusaidie katika jina la Yesu Kristo. Itisha hiyo neema ya Bwana ikuwezeshe na kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba, naipokea neema, naipokea neema, naipokea neema ya kunisaidia na kuniwezesha katika maombi haya. Usiombe mwenyewe, ipo neema. Anasema nitakupa neema ya maombi na uombezi, nawe utaniita. Inua sauti yako, muombe Bwana, acha akupe neema jioni hii, neema itakayokuwezesha na kuelekeza maombi yako. Lisiwepo ombi hata moja ambalo limepotea, lisiwepo ombi hata moja ambalo limezuiliwa. Acha Bwana akupe neema, acha Bwana akupe neema katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema, mtu wa Mungu. Ipo roho ya neema itakayokusaidia kuomba na kusii Bwana kwa ushindi mkubwa zaidi. Mwambie Baba, naipokea neema, naipokea neema, naipokea neema, naipokea neema katika jina la Yesu Kristo, naipokea neema. Inua sauti yako, mwambie Baba, naipokea neema katika jina la Yesu Kristo. I receive grace, oh God. Now anza kuomba hilo ombi la kwanza. Hili ni ombi lako mtu wa Mungu, hauna haja ya kunyamaza. Mwambie Baba, na kuomba mwezi huu nitembelee. Jifunue Bwana, jifunue katika kazi yangu, jifunue katika shughuli zangu, jifunue katika njia zangu mwezi huu katika jina la Yesu, kwa kiwango ambacho sijawahi ona. Mtu wa Mungu, inua sauti yako, anza kumsihi Mungu wako, mwambie Baba, katika jina la Yesu Kristo na kuomba mwezi huu nitembelee, nitembelee Bwana. Alimtembelea Sara. Inua sauti yako, mwambie Baba, nitembelee. Alimtembelea Sara, anasema na Bwana akamtembelea Sara, akamtendea Sara kama alivyokuwa ameahidi. Inua sauti yako leo, mwambie Baba, mwezi huu nitembelee, jifunue katika njia zangu, jifunue katika kazi zangu, jifunue katika juhudi zangu mwezi huu kwa njia ambayo sijawahi kuona. Jifunue Bwana. Inua sauti yako, muombe Bwana, mwambie Baba, jifunue katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba, jifunue katika jina la Yesu Kristo. Jifunue Bwana katika jina la Yesu Kristo. Jifunue Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako useme na Bwana. Inua sauti yako useme na Bwana. Inua sauti yako useme na Bwana. Mwambie Baba, jifunue kwangu mwezi huu katika jina la Yesu. Jifunue kwangu Bwana mwezi huu katika jina la Yesu Kristo. Jifunue kwangu Baba katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, sema na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba, na kuomba jifunue katika jina la Yesu Kristo, nitembelee. Jifunue katika kazi yangu, jifunue katika shughuli zangu, jifunue Bwana katika juhudi zangu. Anasema na utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili watauona. Somebody inua sauti yako, mwambie Baba, natamani nikuone mwezi huu, natamani nione ukuu wako, natamani nione neema zako, natamani nione rehema zako zote zikijifunua kwangu katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako useme na Bwana. Inua sauti yako useme na Bwana. Inua sauti yako useme na Bwana. Mwambie Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kuomba mwezi huu nitembelee. Somebody inua sauti yako, jiombee. Acha huyu Bwana ajifunue katika kazi zako. Omba kama mtu unayemwalika Bwana. Omba kama mtu ambaye unatamani aingilie kati. Omba kama mtu ambaye unatamani Mungu ajihusishe na unachofanya. Haiwezi ikawa Kizembe, haiwezi ikawa kinyonge. Inua sauti yako useme na, inua sauti yako useme na, inua sauti yako useme na, mwambie Bwana jifunue katika jina la Yesu Kristo. Jifunue Baba, jifunue Bwana. Omba kama mtu unayetoa mwaliko kwa Bwana, aingilie kati hali yoyote utakayokuwa naye, aingilie kati swala lolote, aingilie kati swali lolote utakalokuwa nalo. Alimekuahidi, anasema na utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili watauona. Wewe ni mmoja ambao una mwili, unaruhusiwa kuuona utukufu wa Bwana. Inua sauti yako useme na yeye, mwambie Baba, jifunue kwangu katika mwezi huu. Natamani nikuone, natamani nikuone, natamani nione kibali chako, natamani nione msaada wako, natamani nione uwepo wako ukitenda kazi kwangu, e Bwana. Inua sauti yako muombe Bwana, natamani nione neema yako ikifanya kazi katika kazi ya mkono wangu. Natamani e Bwana nione kibali chako juu ya juhudi zangu. Inua sauti yako useme na Mungu, mwambie Baba, jifunue kwangu, jifunue kwenye kazi zangu, jifunue kwenye hatua zangu mwezi huu, jifunue kwenye kazi ya mkono wangu mwezi huu, katika jina la Yesu Kristo. Muombe Baba yako wa mbinguni, mwambie Baba, na kuomba katika jina la Yesu, maana amekuahidi, anasema na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona. Inua sauti yako muombe ya kwamba Baba, nifunulie utukufu wako, nifunulie utukufu wako ndani ya mwezi wa 6 2026, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye shughuli zako zote, kwenye hatua zako, katika jina la Yesu Kristo, kwenye juhudi zako, ziombe Bwana, mwambie Baba, jifunue, natamani nikuone, jifunue Bwana, jifunue Bwana, jifunue Bwana katika kazi yangu, jifunue katika shughuli zangu mwezi huu, jifunue kwa kiwango ambacho sijawahi ona. Inua sauti yako mtu wa Mungu, kwa kiwango ambacho sijawahi ona. Unaruhusiwa mtu wa Mungu, unaruhusiwa. Huwezi ukamzoea Bwana, ana uwezo wa kufanya zaidi na zaidi unavyodhani na unavyofikiria. Anasema Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi, jinsi zaidi unavyoona na unavyodhania. Inua sauti yako muombe, mwambie Baba, jifunue katika jina la Yesu Kristo, jifunue katika kazi yangu, jifunue Bwana katika jina la Yesu Kristo. Acha Mungu ajifunue. Ni Mungu aliyebeba majibu yako, ni Mungu aliyebeba maajabu yako, ni Mungu aliyebeba shuhuda yako. Inua sauti yako muombe. Anasema na utukufu wake utafunuliwa na wote wenye mwili watauona. Wewe ni mmoja wao. Anasema na utukufu wa Bwana utafunuliwa. Kwa nini usimuombe ufunuliwe mwezi huu? Kwa nini isiwe hadithi tu? Acha Bwana afunue utukufu wake kwako. Acha Bwana afunue uweza wake kwako. Acha Bwana afunue maajabu yake kwako. Anasema na utukufu wa Bwana utafunuliwa, wote wenye mwili watauona. Oh, katika jina la Yesu, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena. Inua sauti yako mtu wa Mungu. Ningelikuwa wewe nitaling'ang'ania ili andiko ya kwamba Baba, mwezi huu funua utukufu wako, funua utukufu wako kazini kwangu nikuone, funua utukufu wako Bwana kwenye njia zangu nikuone, kwenye shughuli zangu nikuone, kwenye kazi zangu nikuone. Inua sauti yako muombe Bwana, mwambie Baba, funua utukufu wako, ufunue utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Funua utukufu wako e Bwana, natamani nikuone, natamani nishuhudie matendo yako, natamani nishuhudie miujiza yako, natamani nishuhudie maajabu yako. Mungu nitembelee katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, tamani ushuhudie shuhuda za Bwana, ushuhudie miujiza yake, ushuhudie maajabu yake. Inua sauti yako, mwalike, mwalike, mwalike ya kwamba Baba, natamani nikuone mwezi huu, nishuhudie shuhuda zako, nishuhudie mipenyo, nishuhudie Bwana ukiniinua, nishuhudie Bwana ukigeuza umateka wangu, nishuhudie ukifungua milango yangu, ukinifungulia njia. Inua sauti yako mtu wa Mungu, jiombee, mwambie Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamani nikuone, natamani nikuone Bwana. Anasema utukufu wake utafunuliwa, wote walio na mwili watauona. Mimi na wewe tuna mwili. Anasema tunaruhusiwa kuona utukufu wake, tunaruhusiwa tuone utukufu wake. Baba, funua utukufu wako, funua utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Funua kibali chako kwangu, funua ushindi wako kwa kiwango sijawahi Sijawahi ona. Mtu wa Mungu, ni wewe na baba yako, ni wewe na Mungu wako, ni wewe na Mungu wako. Mwambie Baba, funua utukufu wako katika kazi yangu, katika shughuli zangu, katika njia zangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu nakuomba nifunulie utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako muombe mwezi huu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mwezi huu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba nakuomba mwezi huu nitembelee, nitembelee, nitembelee Bwana. Inua sauti yako. Alimtembelea Sara, ana uwezo wa kukutembelea na wewe. Inua sauti yako, tupe ombi, mwambie Baba nitembelee, nitembelee katika jina la Yesu Kristo, nitembelee katika jina la Yesu Kristo, nitembelee Baba. Nakuomba mwezi huu nitembelee katika jina la Yesu Kristo. Jifunue Bwana, jifunue katika jina la Yesu Kristo. Jifunue Bwana katika jina la Yesu Kristo. Acha jifunue kwenye kazi yako, acha jifunue kwenye ndoa yako, acha jifunue kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ameahidi atajifunua kwako. Mwambie Baba nitembelee katika jina la Yesu Kristo. Jifunue kwenye huduma yangu Bwana, jifunue Bwana. Natamani nione shuhuda zako, natamani nione mipenyo, natamani nione uwezo wako, natamani nione maajabu yako Bwana, natamani nione kibali chako kwa kiwango sijawahi ona katika jina la Yesu Kristo. Maana umesema utatenda jambo jipya. Mungu, natamani nione maajabu yako kwa kiwango kisicho cha kawaida, kwa kiwango kisicho cha kawaida. Maana umesema nisiangalie mambo ya nyuma, nisiangalie mambo yaliyopita, tazama natenda jambo jipya. Bwana tenda katika jina la Yesu Kristo. Mungu tenda katika mwezi huu, nitembelee katika jina la Yesu Kristo, nitembelee. Anasema mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni nani ambayo Mungu anamtembelea? Mwanadamu ni nani ambayo Mungu anamtembelea? Amemfanya kuwa tu chini ya malaika. Inua sauti yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu anasema mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni nani ambaye Bwana anaacha shughuli zake, acha amtembelee, acha ajishughulishe naye, acha ajifunue kwake. Ndio wewe, inua sauti yako, mwambie Baba nitembelee mwezi huu, nitembelee mwezi huu, natamani nione matendo yako, matendo yako. Mtu wa Mungu, inua sauti yako, acha Bwana akuonyeshe matendo yake, matendo yake yatakaye tikiza hata na watesi, yatakaye nyamazisha hata na upinzani. Mwambie Baba, naomba unitembelee, jifunue kwangu Bwana, jifunue katika jina la Yesu, jifunue katika juhudi zangu, jifunue kwenye kazi zangu, jifunue kwenye hatua zangu katika jina la Yesu Kristo, jifunue kwenye malango yangu. Inua sauti yako mtu wa Mungu. Oh, tuna mwezi mmoja tu wa sita katika mwaka, tuna mwezi mmoja tu wa sita katika mwaka. Acha Bwana autumie mwezi huu, acha Bwana akutembelee mwezi huu, acha Bwana ajifunue mwezi huu. Ni mmoja tu, haupo mwingine wa sita kama huu. Ni Mungu amekupa, anatamani akutembelee. Anasema utukufu wake utafunuliwa kwako, utukufu wake utafunuliwa kwako, nawe utauona, maana kinywa chake kimeahidi, maana kinywa chake kimesema itawezekana. Inua sauti yako muombe, mwambie Baba, jifunue katika kazi yangu, katika njia zangu, kwenye huduma yangu Bwana. Mwezi uwe mwepesi kwangu, mwezi uwe rahisi Bwana, mwezi uwe mwezi wa mipenyo, mwezi uwe mwezi wa ushindi kwetu katika jina la Yesu Kristo. Uwe mwezi wa kibali katika jina la Yesu, uwe mwezi wa milango wazi Bwana, uwe mwezi wa baraka isiyo ya kawaida, mwezi wa kibali kisicho cha kawaida. Tutembelee katika jina la Yesu, tutembelee Mungu, tutembelee katika jina la Yesu Kristo, tutembelee Bwana. Jifunue kwa watu wako, jifunue kwa wamama, jifunue kwa vijana, jifunue kwa wababa, jifunue kwa wanabiashara, jifunue Bwana katika jina la Yesu Kristo, jifunue kwa wanandoa mwezi uwe Bwana katika jina la Yesu Kristo, jifunue kwa watumishi wako, tuone maongezeko, tuone ukituzidisha, tuone nafsi kwa wingi katika jina la Yesu, tuone neno lako likidhihirika katikati yetu. Mungu tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee Bwana, tuone ukitanua mipaka yetu, tuone ukituwezesha katika kiwango ambacho sio cha kawaida. Baba yetu tutembelee katika jina la Yesu Kristo, tutembelee.
Inua sauti yako, omba Bwana, acha ajifunue kwako, acha akutembelee. Anasema mwanadamu ni nani ambaye Mungu anamtembelea? Mungu anakuja kutembea kuona mwanadamu anavyoendelea. Inua sauti yako katika jina la Yesu Kristo, mwambie Baba, katika jina la Yesu, nitembelee, nitembelee mwezi huu, nitembelee Bwana, onekana katika kazi yangu, onekana katika shughuli zangu, onekana kwenye malengo yangu, katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba hilo ombi la pili, anza kuomba hilo ombi la pili. Omba roho wa kibali, nifunike mwezi huu, ondoa kwangu kila alama na mtego wa aibu katika kazi na juhudi zangu mwezi huu. Acha roho wa kibali aondoe kila hali ya kukataliwa, aondoe kila hali ya aibu na fedheha juu yako katika jina la Yesu. Inua sauti yako, muombe Bwana, mwambie roho wa kibali, roho wa kibali nifunike mwezi huu. Mtu wa Mungu, inua sauti yako, itisha roho wa kibali cha Bwana. Alisema nitawapa hao watu kibali, wakiondoka wasitoke mkono mtupu. Inua sauti yako, omba Bwana akupe kibali, omba Bwana roho wake wa kibali akufunike, roho wake wa kibali akujaze, roho wake wa kibali asimame na wewe akujaze tena katika jina la Yesu Kristo. Omba roho wake wa kibali. Amesema atamzingira mwenye haki na kibali kama ngao, atamzingira. Mungu amekuahidi akasema nitamzingira mwenye haki na kibali kama ngao. Anasema kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana utamzungushia kibali chako kama ngao, atakuzungushia kibali chake. Inua sauti yako mtu wa Mungu. Amesema atakuzungushia kibali, atakuzungushia kibali, atakuzungushia kibali. Pokea roho wa kibali, aondoe kila alama ya aibu juu yako, aondoe kila vazi la aibu juu yako, aondoe kila tamko la aibu juu yako, aondoe kila chochote kinachosababisha aibu na fedheha. Mwambie Baba, mwezi huu nipe kibali, nipe kibali. Omba kibali, omba Bwana akupe kibali na upendeleo. Mwenye kibali ashindwi, aliye na kibali ashindwi, aliye na kibali haaibiki, aliye na kibali hawezi kufedheheshwa, hawezi akafeli. Lolote atakalofanya lazima lifanikiwe. Hiki ndio unachomuomba Bwana. Anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali, na lolote alilolifanya likafanikiwa. Inua sauti yako mtu wa Mungu, omba mwanzo huu wa mwezi, mwambie Baba, nipe kibali, nipe kibali katika jina la Yesu. Nifunike na kibali katika kazi yangu, nifunike na kibali katika juhudi zangu, nivalishe kibali chako, niondolee roho ya kukataliwa, niondolee roho ya fedheha, niondolee roho ya aibu katika jina la Yesu Kristo. Iondoe juu yangu, iondoe juu ya familia yangu, iondoe juu ya kazi zangu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Alimwambia Yoshua, leo hii nimebiringisha aibu ya Misri kutoka kwako, nimeiondoa hilo vazi la kibali lililokuwa juu yako Yoshua, na kuanzia leo hapa mahali hapataitwa kama vile palivyozoeleka. Inua sauti yako mtu wa Mungu, omba Bwana akupe vazi la kibali, akuvalishe kibali. Omba roho ya kibali akupake mafuta ya kibali, mafuta ya kibali. Pokea mafuta ya kibali mtu wa Mungu, omba mafuta ya kibali. The anointing for favor, the anointing for favor, the anointing for favor, Lord. Ninaomba mafuta ya kibali cha Bwana, mafuta ya kibali cha Bwana, mafuta ya kibali cha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mafuta ya kibali. Mungu nipe kibali chako Bwana, nipe kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Nikubalike mwezi huu, kazi zangu zikubalike, juhudi zangu zikubalike, kazi zangu zizae matunda. Omba kibali katika jina la Yesu Kristo, juhudi zangu zizalishe matunda. Baba, na kuomba kibali, niondolee aibu, niondolee fedheha, nipe kibali Baba, nipe kibali e Bwana, nipe kibali chako, nifunike na mafuta ya kibali, mafuta ya kibali. Lord, the anointing for favor, iachilie juu ya kusanyiko lako, iachilie juu ya watu wako, iachilie juu ya madhabahu haya, iachilie juu ya huduma yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Omba kibali cha Bwana kiende na watoto wako, omba kibali cha Bwana kiende na kazi yako, omba kibali cha Bwana kiende na shughuli zako, kiende na hatua zako, katika Jina la Yesu Kristo. Omba kibali cha Bwana, roho wa kibali atamie kazi yako, atamie mkono wako, atamie hatua zako, atamie njia zako katika jina la Yesu Kristo. Roho wa kibali atamie juhudi zako zote mwezi huu. Halipo la kuharibika mkononi mwako, hakipo cha kufa mkononi mwako, hakipo cha kupungua mkononi mwako. Omba kibali cha Bwana akujaze na fadhili, akujaze huyu Bwana na fadhili, akujaze huyu Bwana na fadhili. Omba kibali, anasema utamzungushia mwenye haki. Anasema Bwana utatubariki, utamzungushia mwenye haki na kibali kama ngao, utatuzungushia. Ametuahidi, anasema maana wewe utambariki mwenye haki, utatubariki Bwana, umetuahidi, umesema utatubariki, na Bwana atamzungushia radhi, atamzungushia kibali kama ngao. Thou will surround us with favor like a shield. Omba kibali cha Bwana, omba kibali cha Bwana, omba kibali cha Bwana, kiatamie hatua zako mwezi huu, kiatamie kazi yako, uone faida ambayo hujawahi ona, ushike faida ambayo hujawahi ona. Kibali cha Bwana kiatamie mtaji wako, kibali cha Bwana kiatamie shughuli zako. O, katika jina la Yesu Kristo, muombe Bwana akupe kibali kaka, muombe Bwana akupe kibali cha kazi, kibali na watu, kibali na watu, kibali na watu, kibali na watu, wafungue mioyo zao, wakupe kila ambacho kinahitajika kukufadhili. Inua sauti yako, omba kibali na Bwana, omba kibali na watu mwezi huu katika jina la Yesu. Kibali cha Bwana kikae juu ya kazi ya mkono wako, kibali cha Bwana kiwe na wewe. Muombe Bwana akupe kibali na watu, wafungue mioyo zao kwa ajili yako. Wasaidizi wako hawatafunga mioyo dhidi yako katika jina la Yesu Kristo. Walioamriwa na Bwana wakusimame na wewe, hawatafichwa, maana kibali cha Bwana ki pamoja na wewe. Kibali cha Bwana ki juu yako, kibali cha Bwana ki na wewe. Omba roho wa kibali, roho wa kibali, roho wa kibali, lifunike hekalu, funika madhabahu, funika malango yetu, funika njia za hao watu, funika hatua zao, funika juhudi zao katika jina la Yesu Kristo. Ifunike huduma katika jina la Yesu. Roho wa kibali, funika huduma mwezi huu, tuifanye kwa wepesi kabisa, tuifanye na matokeo, tuifanye kwa ushindi mkubwa katika jina la Yesu Kristo, tuifanye na matunda kwa Bwana. Roho wa kibali, tufadhili na kibali chako. Mtu wa Mungu, inua sauti yako. Anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali, akawezesha lolote alilofanya lifanikiwe. Ndicho unachoomba. Mwambie Baba, nifadhili na kibali, nifadhili na kibali chako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Anza kuomba ile ombi la tatu. Hili ni ombi la vita, mtu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Namshusha mwenye nguvu wa shetani aliyeagizwa kuzuia njia zangu, aliyeagizwa kuzuia uchumi wangu, aliyeagizwa kuzuia malango, aliyeagizwa kuzuia msaada wako mwezi huu. Inua sauti yako. Anasema silaha zako sio za mwili, silaha zako ni za roho. Zina uwezo wa kushusha ngome, zina uwezo wa kushusha mamlaka yoyote, zinaangusha ngome, zinaangusha kila amri iliyosimamishwa. Inua sauti yako leo kwa jina la Yesu. Namshusha mwenye nguvu wa shetani aliyeagizwa kuzuia njia zangu, aliyeagizwa kuzuia furaha yako, aliyeagizwa kuzuia amani yako, aliyeagizwa kuzuia msaada wako. Inua sauti yako, mtu wa Mungu. Huwezi kuendea mwenye nguvu kinyonge. Nenda kwa bidii ya kiroho, nenda na mamlaka ya kiroho, tumia jina la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Anasema silaha zetu sio dhaifu. Inua sauti yako, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Inua sauti yako, mtu wa Mungu, katika jina la Yesu. Mstari wa 5 anasema zina uwezo wa kuangusha. Tunaangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Inua sauti yako. Kila mwenye nguvu ambaye ameagizwa ya kwamba hutakuwa na hela, mwezi huu mshushe katika jina la Yesu. Mwenye nguvu aliyesimamishwa ya kwamba hutakuwa na amani, mshushe katika jina la Yesu. Mwenye nguvu aliyesimamishwa ya kwamba hutaona faida, mshushe mtu wa Mungu. Anasema silaha ulio naye ambaye ni hilo jina la Bwana, ambayo ni hii mstari uliopewa, ambayo ni ahadi zake ambazo umeahidiwa, anasema zina nguvu, zina uwezo wa kushusha, zinaangusha ngome, zina uwezo wa kuangusha chochote kilichojiinua dhidi ya neno la Bwana. Inua sauti yako katika jina la Yesu Kristo, mwambie Baba, kwa jina la Yesu ninaangusha mwenye nguvu wa shetani. Hawa anatenda kazi majini, hawa anatenda kazi kwenye anga, hawa anatenda kazi kwenye nchi, na mshusha katika jina la Yesu. Roho za ushirikina zilizoinuliwa, roho za uchawi zilizoinuliwa, roho za urogi ambazo zimeinuliwa, vifungo vya kishetani ambavyo vimeagizwa kukutega, inua sauti yako leo hii kwa jina la Yesu Kristo, namshusha mwenye nguvu wa adui ambaye amewekwa katika lango lako la kifedha, ambaye amewekwa katika lango la amani yako, lango la furaha yako, lango la kuendelea kwako, lango la kuinuka kwako, lango la cheo chako. Inua sauti yako mtu wa Mungu, usimhurumie, nenda na mamlaka, nenda na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nenda ukijiamini katika jina la Yesu Kristo. Mshushe tu, mwamrishe na kuamrisha, toka kwenye njia zangu, toka kwenye malango yangu, toka kwenye juhudi zangu, toka kwenye msaada wangu, toka kwa wasaidizi wangu. Somebody angeinua sauti yake, angeliomba katika jina la Yesu Kristo, angeliomba akijua silaha aliyo nayo sio ya mwili na nyama, bali ni silaha yenye nguvu, na ni jina la Bwana, na ni Roho wa Bwana, na ni ahadi za Bwana, na ni damu yake mwana kondoo ambaye inatumika leo hii katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, jiombee. Inua sauti yako, jiombee. Shusha hiki ambacho kimejiinua. Mwenye nguvu ambaye anafadhili magonjwa kwako, anafadhili uhitaji, anafadhili huzuni kwako. Inua sauti yako leo hii, mwambie mwezi wa sita na kushusha anayefadhili mashambulizi dhidi yako, mwambie na kushusha anayefadhili ukame wa aina yoyote. Inua sauti yako, mwambie na kushusha katika njia zangu, na kushusha katika kazi yangu, na kushusha kwenye malango yangu ya riziki katika jina la Yesu. Mshushe kwenye vipato vyako. Somebody inua sauti yako, mshushe kwenye lango la msaada wako, kwenye lango la msaada wako, mshushe katika jina la Yesu Kristo. Anayepinga usipate msaada, anayepinga usisaidiwe, anayepinga usipewe chochote. Inua sauti yako katika jina la Yesu Kristo, na mshusha mwenye nguvu wa shetani aliyeagizwa kuzuia njia zangu, aliyeagizwa kuzuia uchumi wangu, aliyeagizwa kuzuia malango na msaada wangu katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, weka ombi. Inua sauti yako katika jina la Yesu Kristo, rudisha ombi kwenye maandiko katika jina la Yesu Kristo. Somebody una uwezo wa kunena kwa lugha. Tumia Roho wa Bwana akusaidie. Tumia Roho wa Bwana akusaidie. Tumia Roho wa Bwana akusaidie. Nena kwa lugha dhidi ya hiki unachopambana nacho. Ndio maana ya silaha zako, ndio maana ya silaha yako katika jina la Yesu Kristo. Maana silaha za vita vyetu sio za mwili na sio za nyama, bali zina uwezo, zina uwezo mkubwa kabisa. Nena kwa lugha ukiamrisha mashariki, kilichojiinua mashariki dhidi yako kishuke. Nena kwa ndimi ukiamrisha kilichojiinua magharibi kishushwe, kilichojiinua kaskazini kishushwe, kilichoinua kusini kishushwe katika jina la Yesu. Kilichoegezwa katika anga na lengo la kukunyanyasa, na lengo la kukuzuia, na lengo la kukunyima, na lengo la kukupinga katika chochote unachofanya. Somebody nenda na mamlaka ya kiroho uliyo nayo, omba katika jina la Yesu Kristo. Rudisha ombi, mwambie Baba, katika jina la Yesu Kristo, namshusha mwenye nguvu, namshusha mwenye nguvu wa shetani aliyeagizwa kuzuia njia zangu, aliyeagizwa kuzuia njia zangu, aliyeagizwa kuzuia uchumi wako, anayepambana na vipato vyako kuvipunguza na kuvikata. Mwezi huu mtu wa Mungu, nenda na bidii, nenda na bidii. Funga mkono wake katika jina la Yesu Kristo, funga mkono wake katika jina la Yesu. Anasema yeye unatengua mashauri ya wadanganyifu na kufunga mkono Sitimize kusudi lao. Kumbe tuna uwezo wa kufunga na mkono wake, tuna uwezo wa kuharibu mamlaka yake, tuna uwezo wa kuharibu na mtandao wake juu yako katika jina la Yesu Kristo, na kuharibu kabisa mtandao wake, mawasiliano yake katika jina la Yesu Kristo, na mawakala wake, kuwafunga wote. Katika mwezi huu wa sita lazima ushindi wako uonekane, lazima njia zako ziwe wazi, furaha yako ikamilike, furaha yako ikamilike, furaha yako ikamilike kaka, furaha yako ikamilike dada, amani yako na itimie katika jina la Yesu Kristo, kibali chako kifike katika jina la Yesu Kristo, msaada wako hautakawia kabisa. Inua sauti yako, omba, mshushe mwenye nguvu ambaye ameagizwa juu ya msaada na wasaidizi wako kugeuza nia na akili zao ili wasiweze kukusaidia, kupindua mawazo yao katika jina la Yesu Kristo. Omba mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Omba mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba hilo ombi la nne, mwambie Baba, na kuomba mwezi huu niwezeshe niinuke zaidi. Inua sauti yako, niwezeshe Bwana niinuke zaidi, kiroho uinuke zaidi, kiuchumi uinuke zaidi. Inua sauti yako katika jina la Yesu Kristo. Niwezeshe nipige hatua, niwezeshe nitimize matamanio yangu kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, inua sauti yako, omba, mwambie Bwana niwezeshe, niwezeshe Bwana, niwezeshe. Una uwezo wa kunena kwa lugha, maana anasema katika Warumi, kama Roho aliyemuinua Kristo kutoka kaburini anakaa ndani yako, mtumie mtu wa Mungu, mtumie aliye ndani yako. Ikiwa Roho wa Mungu, Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye ana uwezo, anaweza. Aliyemfufua Kristo ana uwezo kabisa akaweze kuisha na wewe. Inua sauti yako, jiombee, omba Bwana, mwambie Baba, mwezi huu niinue, mwezi huu Bwana niwezeshe, niwezeshe niinuke, niwezeshe nipige hatua, nijione nikisonga mbele, nijione nikitimiza, nijione Bwana nikifikia malengo yangu na meda yangu katika jina la Yesu Kristo. Omba Bwana akuwezeshe, mwambie Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kuomba mwezi huu niwezeshe, niwezeshe niinuke zaidi, niwezeshe niinuke zaidi. Omba upige hatua ya kiroho, omba upige hatua ya kifedha, omba upige hatua katika maisha yako, ubadilishe kiwango, usonge mbele, majira yako ya kufungukie katika jina la Yesu Kristo. Ungeliomba mtu wa Mungu, muombe Bwana akuwezeshe upande. Anasema njia mwenye haki ni kama nuru inayong'aa, itaendelea kung'aa mpaka akamilike, mpaka kukamilika kwake. Omba Bwana akuwezeshe, omba Bwana akuwezeshe, omba Bwana akuwezeshe, omba Jehova akuwezeshe. Baba niwezeshe, niwezeshe nipige hatua. Roho Bwana niwezeshe, niwezeshe katika jina la Yesu. Nimeona kiwango fulani, lakini naweza kuona zaidi. Nimeona idadi fulani, lakini naweza kuona zaidi. Nimeuona uwezo fulani, lakini natamani niweze kuona zaidi. Niwezeshe Bwana. Omba Bwana akuwezeshe kazini kwako, akuwezeshe kwenye shughuli zako, akuwezeshe kwenye njia zako, akuwezeshe. Tamani Bwana akuwezeshe, tamani akuwezeshe. Anasema kama Roho aliyemfufua Kristo yumo ndani yako, ana uwezo wa kukuwezesha. Dada, inua sauti yako, omba, mwambie Baba niwezeshe, natamani nipige hatua, natamani nipige hatua. Kuna mahali umekwama, omba Bwana akuwezeshe. Anasema sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, bali ni kwa Roho wake. Inua sauti yako, muombe akuwezeshe upige hatua, akuwezeshe upige hatua, akuwezeshe upige hatua, akuwezeshe uyaone matamanio yako, utimize malengo yako. Omba Bwana akuwezeshe, sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako. Anasema kwa nguvu hautashinda, kwa nguvu hautashinda. Inua sauti yako, muombe Bwana, niwezeshe, niwezeshe Bwana, mwezi huu sitazimia. Mtu wa Mungu, kataa kuzimia mwezi huu. Mwezi huu sitabaki kiwango kimoja. Inua sauti yako, jitabirie ukiomba ya kwamba mwezi huu Bwana sitabaki hali ile ile, sitabaki kiwango kile kile, lazima nipige hatua, lazima nipige hatua, kama neno lako linavyosema, njia mwenye haki ni nuru kama nuru inayong'aa. Mungu, mwezi huu nakataa kuzimia, niwezeshe, niwezeshe Bwana, sitazimia, niwezeshe katika jina la Yesu. Sitazimia, sitakata tamaa, sitarudi nyuma, sitakwama popote. Mungu niwezeshe nipige hatua, nipe mguu wa kulungu e Bwana, nipe mguu wa kulungu e Bwana, nipe mguu wa kulungu katika jina la Yesu. Acha Akuwezeshe, acha Bwana akuwezeshe, mtu wa Mungu. Mnamani Bwana akuwezeshe katika jina la Yesu. Tamani huyu Mungu akuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba ombi la tano, mwambie Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naondoa tamko lolote la nguvu za giza la kunishambulia, tamko lolote la nguvu za giza la kukuzuia, tamko lolote la kukupinga mwezi huu katika jina la Yesu Kristo. Omba Bwana akuondolee tamko lolote, tamko lolote, tamko lolote katika jina la Yesu. Chochote kilichotamkwa juu yako, chochote kilichosemwa dhidi yako na nguvu za ushirikina, na nguvu za wachawi, mawakala wa kishetani, makuhani wa kipepo, maombi yaliyowekwa juu yako ya kipepo, mwambie Bwana, ninayaondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Unabii ulioachiliwa na kuzimu dhidi yako, mwambie Bwana, nauondoa katika jina la Yesu, na uondoa juu ya mafanikio yako, juu ya njia zako, juu ya hatua zako. Inua sauti yako ujiombee, mwambie Baba, katika jina la Yesu Kristo, niondolee Bwana, niondolee tamko lolote, niondolee tamko lolote ambalo adui ameliweka dhidi yangu katika jina la Yesu, ambalo adui ameliweka juu yangu katika jina la Yesu. Omba Bwana akuondolee tamko lolote, ombi lolote la kichawi ambalo limeachiliwa katika ulimwengu wa roho ili likuzuia wewe. Anasema ni nani atalaani aliyebarikiwa na Bwana? Ni nani atakaye laani aliyebarikiwa na Bwana? Anasema nitawalaanije hao watu maana wamebarikiwa. Inua sauti yako, mwambie Baba, kwa nguvu ya baraka yako niondolee tamko lolote linalowakilisha laana kwenye njia zangu na kazi zangu. Niondolee Bwana tamko lolote ambalo linaachilia mkosi juu yangu katika jina la Yesu. Tamko lolote ambalo linaachilia kifungo, ambalo linaachilia kizuizi, ambalo linaachilia upinzani, ambalo linafadhili upinzani, linafadhili shambulizi juu yangu, juu ya afya yako mwezi huu katika jina la Yesu. Omba Bwana akuondolee. Anaondoa matamko, anaondoa matamko ambaye ameachiliwa dhidi yetu katika jina la Yesu Kristo. Yeye anatengua kabisa na mashauri yao, anatengua kabisa matamshi yao, anatengua kabisa maombi yao, anatengua kabisa unabii wao. Kilichoombwa kitokee juu yako ili kukuangamiza, Bwana anakitengua kwa ajili yako. Inua sauti yako, omba, toa tamko lolote ambalo linatenda kazi kuzuia njia zako. Toa tamko lolote ambalo linatenda kazi kupinga milango yako, kupinga njia zako, kupinga kazi yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ondoa tamko lolote ambalo limeachiliwa kupinga malango yako, kupinga juhudi zako, kupinga kazi zako, kupinga shughuli zako mwezi huu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba, niondolee, niondolee kwa damu ya Yesu Kristo, niondolee Bwana kwa damu yako. Ondoa ombi lolote linalolenga uchumi wangu, linalolenga vipato vyako. Inua sauti yako, jiombee katika jina la Yesu Kristo. Omba katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimenenwa na mizimu, kimenenwa na dhabihu za kishetani ili ziweze kukupiga vita, kukushambulia, kukuvamia katika jina la Yesu, kukuingilia kwa hali yoyote, kukuzuia, omba liondoe kwa damu ya Yesu. Anasema, tazama mwana kondoo aondoae dhambi za ulimwengu. Tazama mwana kondoo kwa damu yake anaondoa kabisa maagizo ya kishetani, anaondoa zuio ambalo limewekwa juu yako. Kila mmoja inua sauti yako, omba damu ya Yesu ikuondolee zuio lolote, zuio lolote, zuio lolote ambalo limewekwa kwenye milango yako, zuio lolote ambalo limewekwa kwenye njia zako, zuio lolote ambalo limewekwa kwenye hatima yako, ndani ya mwezi huu halitatimia, halitatenda kazi. Omba Bwana kwa nguvu ya damu yake. Anasema, tazama mwana kondoo aondoae dhambi za ulimwengu. Omba damu ya Yesu iondoe zuio lolote ambalo limewekwa juu ya furaha yako, limewekwa juu ya amani yako, limewekwa juu ya baraka yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Anza kuomba hilo ombi la sita, anza kuomba hilo ombi la sita. Nakemea roho ya kufadhili vizuizi, nakemea roho inayofadhili mipaka na mikwamo katika kazi na njia zangu na Shughuli zangu mwezi huu kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu, hili ni ombi la vita. Kemea kila roho ambayo inafadhili mikwamo, inafadhili mipaka, imekuwekea viwango, vibomoe katika jina la Yesu Kristo. Pomoa mipaka ambayo ameweka juu yako, pomoa viwango ambavyo adui ameweka juu yako katika jina la Yesu Kristo. Bomoa vizuizi ambavyo ameviweka kwako. Anasema avunjaye amekwea, avunjaye amekwea, amekutangulia, amebomoa. Inua sauti yako. Ipo roho ya avunjaye, anasema amekwea. Mika sura ya 2. Inua sauti yako, avunjaye amekwea. Muombe avunjaye akutangulie. Mwambie Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakemea, nakemea roho yoyote ambayo inafadhili vizuizi, inayofadhili mikwamo. Tupe kitabu cha Mika sura ya 2 naamini 13. Anasema avunjaye amekwea, ametutangulia, amebomoa. Inua sauti yako katika jina la Yesu. Anasema avunjaye amekwea juu mbele yao. Inua sauti yako, muitishe roho ya avunjaye, mafuta ya avunjaye, the spirit of the breaker. Acha kutangulia mtu wa Mungu, acha aende mbele zako, aondoe mkwamo wa aina yoyote, aondoe kizuizi cha aina yoyote, aondoe upinzani wa aina yoyote, akuondolee mpaka wa aina yoyote ambaye adui amekuzoea nao, ya kwamba hauwezi ukauvuka. Raundi hii unavuka, ndani ya mwezi huu unavuka. Mtu wa Mungu, inua sauti yako, mwambie Baba, na bomoa kizuizi chochote ambacho kimewekwa katika kiroho chako, kimewekwa katika uchumi, kimewekwa katika furaha yako, katika jina la Yesu Kristo. Viwango ambavyo adui amekupimia vibomoe. Muombe Bwana aachilie roho ya vunja. Lord, release the spirit of the breaker. Let him go before us. Acha roho ya Bwana akutangulie. Acha roho ya Bwana akutangulie. Acha roho ya Bwana akutangulie. Aliyebiringisha jiwe kutoka kwa Kristo, acha akutangulie. Anasema na malaika wa Bwana akashuka kutoka juu, akalibiringisha jiwe na akalikalia. Huyu ni avunjaye. Inua sauti yako, muombe katika jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi, kila upinzani, kila mkwamo, kila mpaka ambaye adui ameuweka juu yako katika jina la Yesu, viwango ambavyo amekupimia, raundi hii unavuka, mtu wa Mungu. Ninaona mtu anayevuka hapa, ninaona watu wa kuvuka viwango ambavyo adui amewachorea. Vuka, mtu wa Mungu, inua sauti yako, itisha roho ya avunjaye. Mikwamo ambayo ameweka juu yako, mikwamo ambayo ameweka kwenye kazi yako, cheo ambacho amezuia uwezi ukapewa, inua sauti yako. Anasema avunjaye amekwea, amewatangulia, amebomoa. Inua sauti yako katika jina la Yesu Kristo. Anasema avunjaye amekwea juu mbele yao, nao wakabomoa mahali, wakapita mpaka langoni, wakatoka nje huko. Kuna mahali ambapo unamhitaji roho akutangulie. Muombe akutangulie, muombe akutangulie, muombe huyu roho wa Bwana akutangulie, avunje chochote ambacho kinawakilisha mpaka, avunje chochote ambacho kinawakilisha mkwamo, avunje chochote ambacho kinawakilisha kizuizi, avunje chochote ambacho kinawakilisha mpaka wa adui juu yako, kizuizi katika jina la Yesu. Upinzani ulioshikamana ili kukuzuia usiingie katika malango ambayo Bwana amekuandalia, mwambie Baba, ninaomba roho wako avunjaye anitangulie mwezi wa 6 2026 katika jina la Yesu Kristo. Anza kuutamkia huu mwezi, anza kuutamkia unachotaka kuona, tamkia huu mwezi unachotamani, tamkia huu mwezi unachotarajia, tamkia mwezi wa 6 katika jina la Yesu. Uwe mwezi wa ushindi wako, ushindi ambao sio wa kawaida. Uwe mwezi ambao Bwana anafichua baraka zilizofichika kwako, baraka zilizozuiliwa kwako, baraka zilizokamatika kwako. Acha Bwana azifichue katika jina la Yesu Kristo. Awafichue watu ambao adui amewaficha kutoka kwako. Afichue kabisa utukufu wako ambao umefunikwa. Inua sauti yako utamkie mwezi wa 6, utamkie mtu wa Mungu. Anasema moyoni utayamini, utahesabiwa haki, kinywani utanena na utaona wokovu. Inua sauti yako, tamka, tamkia mwezi wa 6, ufanyike mwezi wa faida, ufanyike mwezi wa baraka, ufanyike mwezi ulioneemeshwa na Bwana, mwezi wa ushindi mkubwa ambao Bwana ameuandaa kwa ajili yetu katika jina la Yesu. Mwezi wa matokeo makubwa yasiyo ya kawaida, mwezi wa matokeo makubwa yasiyo ya kawaida, mwezi wa kushangazwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa sita anasema malaika wa Bwana akamtokea malaika wa Bwana. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu. Acha uwe mwezi ambao utakutana na malaika wako, utakutana na malaika wako. Baba, asante, asante Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Nataka umtafute jirani, mtu wa karibu ambaye unaweza ukaomba naye. Luka sura ya kwanza na mstari wa 26. Utamuomba huyo mtu, utamuombea huyo mtu, naye atakuombea ya kwamba mwezi huu Mungu amkutanishe na malaika. Mshike mkono, tafuta mtu mshike tu mkono. Nipe Luka sura ya kwanza mstari wa 26, uombe na ufahamu. Luka sura ya kwanza anasema mwezi wa sita. Mungu alikuwa specific. So mwezi ambao umeingia ndani ni mwezi ambao Mungu yuko tayari kukukutanisha na malaika wa hatima yako. Anasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka, haijalishi unaishi wapi, kwenda mpaka popote ulipo, iwe ni ofisi, iwe ni kijiji, iwe ni mtaa, huyu malaika atakutana na wewe, atakuinua sauti yako. Mwambie Baba, namuombea mwenzangu, mkutanishe na malaika wake, kutanisha na malaika wa majibu yake, malaika wa ushindi wake, malaika wa kibali chako, ukutane naye. Inua sauti yako, muombee naye akuombee. Mungu akukutanisha na malaika wa kibali chako. Bwana akukutanisha na malaika wa mpenyo wako. Bwana akukutanisha na malaika aliyebeba furaha yako. Biblia inasema malaika Gabrieli alitumwa na Mungu. Hahitaji kutumwa na mtu, anatumwa na Mungu mwenyewe mpaka mahali ulipo. Inua sauti yako, haijalishi umewekwa wapi. Mungu akukutanisha na malaika wa msaada wako, malaika aliyebeba kodi yako, malaika aliyebeba ushindi wako, malaika aliyebeba kibali chako. Inua sauti yako, omba. Let the Lord connect you to the angel of your favor, the angel of your breakthrough, the angel of your lifting, malaika wa kuinuliwa kwako. Inua sauti yako, mtu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Alitumwa na Bwana. Huyu malaika alitumwa na Bwana. Inua sauti yako. This is a month of angelic encounter, mwezi ambao utakutana na malaika wa Bwana aliyebeba jibu lako, anayefuta machozi yako, anayekuondolea aibu, anayebiringisha kabisa aibu na fedheha juu yako. Muombe Bwana leo hii ya kwamba Baba, tukutanishe na malaika wetu, malaika wa msaada wetu. Lord, connect us to the angel of your answers, angel of our answers, angel of our answers, angel of our answers. Malaika aliyebeba ulinzi wako ukutane naye katika mwezi huu, ukutane naye katika jina la Yesu. Mtamkie mwenzako ya kwamba malaika aliyebeba kibali chako ukutane naye katika jina la Yesu Kristo. Malaika aliyebeba kazi yako, aliyebeba mkataba wako, ukutane naye katika jina la Yesu Kristo. Malaika aliyebeba furaha yako, oh, hautamkosa, hautamkosa, hautamkosa katika jina la Yesu, hautamkosa. Mwezi wa sita, anasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Alitumwa kwenda mpaka mahala ulipowekwa, mpaka mahala ulipofichwa, mpaka mahala walipokufukia, mpaka mahala waliokuzuilia. Inua sauti yako, atafika mpaka kwenye kitongoji walipoficha matokeo yako, walipoficha ushindi wako, walipoficha mlango wako. Inua sauti yako, muombe Bwana. Malaika wa Bwana akutanishwe na wewe. Baba, asante, asante Bwana. Thank you Jesus. Ni katika jina la Yesu Kristo, na kila mwana wa Mungu aseme amen. Pigia Yesu makofi ya ushindi, maana unakutanishwa na malaika wa jibu lako katika jina la Yesu. Baba yetu, asante. Mungu, watendee watu wako. Tofautisha mwezi huu kabisa, ufanye kuwa mwezi wa mpenyo usio wa kawaida. Ufanye mwezi ambao watu wako wanapiga hatua za kishindi. Ufanye kuwa mwezi wa kibali chao. Zaidi ya yote Baba, wakutanisha na malaika wa majibu yao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani katika moyo wangu ya kwamba limetendeka. Nasema limejibiwa hili.
Nasema Bwana ametenda katika jina la Yesu. Mwezi huu hautakosa msaada kabisa. Kabla ya uhitaji msaada wako utakuwa unangoja. Mwezi huu hautakosa kibali katika jina la Yesu. Aibu na fedheha haitakuwa juu yako katika jina la Yesu. Na kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, naamrisha mwezi wa sita kukufungukia katika jina la Yesu. Na uamrisha huu mwezi kukuitikia kabisa katika jina la Yesu. Na uamrisha huu mwezi uachilie baraka yako katika jina la Yesu. Hazina za siri ambazo zimefichwa kwa wengine zifunguliwe kwako katika jina la Yesu. Uliyekuwa na maisha ya kuzoeleka, hatua za kuzoeleka, mwezi huu Bwana akuwezeshe upige hatua katika jina la Yesu. Unapiga hatua katika jina la Yesu. Unapiga hatua katika jina la Yesu. Baba, asante maana umefanya. Katika jina la Yesu Kristo, funga macho yako, inamisha kichwa chako. Inawezekana uko hapa na hujaokoka, hujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Nipo kwa ajili ya kukusaidia. Yesu Kristo anatamani akuokoe na akukutanishe na baraka yako. Kama uko hapa na hujaokoka, inua tu mkono wako nikusaidie. Yupo yoyote ambaye anajua pastor, sijaokoka au niliokoka nikarudi nyuma na unataka kujikabidhi tena mbele za Bwana, inua mkono wako nikupe nafasi. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Naomba uketi, muandalie Bwana sadaka yako, muandalie Bwana sadaka. And then unapoandaa sadaka, kumbuka tu matangazo haya. Kesho tutakuwa hapa asubuhi. Kesho ina ratiba tatu katika siku moja. Unahitaji bahasha, inua tu mkono, ushers watakuletea bahasha ili umtolee Bwana sadaka yako kwa heshima. Kesho tutakuwa na maombi asubuhi, tutakuwa tunamuomba Bwana asubuhi, usikose. Jioni muda kama huu tutakuwa na ibada yetu kama hii. Saa 3 tutakuwa na maombi ya usiku wa manane. Yataanza saa 3 mpaka saa 7. Kama una jambo lolote ambalo limekuwa ngumu, umejaribu kutafuta msaada, linaonekana linakukwepa, tutalileta kwa madhabahu ya usiku wa manane. Una mtoto ambaye amekuwa msumbufu na unatamani Mungu aingilie kati. Una mlango ambao unaonekana umefichika kwako, tutakuwa na hili ombi katika usiku wa manane kuanzia kesho, siku ya Alhamisi and then na siku ya Ijumaa. Siku tatu, madhabahu ya usiku wa manane. Wakati adui zako wanategemea huu umelala, wakati huu tutakuwa mbele za Bwana tukimuita ili atusaidie. So please usikose, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Mfungo wetu unaendelea kesho, tutaenda nao mpaka siku ya Ijumaa. Hatuna mkesha Ijumaa, bali tuna maombi ya usiku wa manane siku ya kesho, siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa. Kama umeshaandaa sadaka yako, simama tafadhali. Ni zaka yako, dhabihu yako, ulichokuja nacho mbele za Bwana, simama tafadhali. Inua hiyo sadaka juu. Hebu tumwambie Baba asante. Asante kwa ushindi ambao umenipa leo. Asante kwa kuniwezesha. Asante kwa kunitangulia. Asante kwa roho ya avunjaye ambaye ametangulia kuniondolea mikwamo, kuniondolea vizuizi, kuniondolea mipaka, kuniondolea chochote ambacho kilikuwa kimewekwa kama zuio kwangu. Baba, nimerudi niseme asante. Asante. Pokea sadaka yangu. Wala ambao tuko kwa mtandao, tumia namba ambazo zinawekwa kwa screen ili uachilie sadaka yako. Mshukuru Bwana kwa ajili ya roho ya avunjaye ambaye anakwea, anaenda mbele zako, mtu wa Mungu, anaondoa mipaka ya kishetani ambayo ilikuwa kwako, matamshi ya kipepo ambayo yalikuwa tayari yameachiliwa na madhabahu ya ushirikina ili kukuzuia, Mungu ameyaondoa. Mwambie Baba asante. Asante Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Inyoshe hiyo sadaka kwenye hii meza ya Bwana. Nataka uombe, umwambie Baba, kwa damu yako napokea nguvu ya kuendelea. Napokea nguvu ya kuendelea bila kuzimia. Inua sauti yako. Nguvu ya kuendelea bila kuzimia. Hautazimia katika jina la Yesu. Mwezi hautazimia kabisa. Nguvu zako zitaimarika, uwezo wako utaimarika, kibali chako kinaimarika, baraka yako inaimarika, ulinzi wako unaimarika ndani ya mwezi huu. Mwambie Baba, napokea nguvu ya kuendelea, sitazimia kwenye damu yako na kwenye mwili wako. Napokea nguvu ya kuimarika kabisa. Asante Baba, asante Mungu wetu, katika jina la Yesu. Inua hiyo sadaka nikuombee. Baba, pokea sadaka za watu wako. Tunakushukuru kwa majibu ya maombi ya leo. Tunapokea nguvu kwa damu yako ili tuendelee zaidi kesho, ili tupenye zaidi kesho. Baba, waongoze watu wako, waingize katika ushindi, katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Nao naitakaza kama damu ya Yesu, na ninaomba Mungu aachilie nguvu zake. Hautazimia, Hautakwama, hautakatishwa tamaa. Ifanyike meza ya ushindi mkubwa kwako katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Unapoenda natangaza baraka ya Bwana iende nawe katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana uwe juu yako katika jina la Yesu. Bwana akupe ulinzi na ushindi katika jina la Yesu. Mwezi wa sita ukuitikie katika jina la Yesu Kristo. Wacha tushiriki wema na fadhili kwa pamoja. Hakika wema na fadhili siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa katika nyumba ya Bwana sasa na hata milele. Amen. Meza ya Bwana kuna vituo vitatu, kuna kituo pale vinne, kuna kituo hapa, kuna kituo pale, kuna kituo pale nyuma, kuna kituo pale na pale pale kuna kapu la sadaka. Achilia sadaka yako kwenye na shiriki meza ya Bwana. Muamini Mungu sana, na kesho usikose asubuhi, usikose jioni. Leo haukutakuwa na usafiri, lakini kesho utakuwepo. So wahi mapema ili uwahi nyumbani. Mungu akutangulie. Kwa
Sijasahau Baba, umbali umenitoa. Bila wewe Bwana Yesu nisingelisimama. Sijasahau Baba, umbali umenitoa. Bila wewe Bwana Yesu nisingelisi. Sijasahau Baba,
Sijasahau Baba,
umbali,
umbali umenitoa.
bila wewe, bila wewe Bwana, oh, sijasahau Baba,
Bila wewe Bwana Yesu nisingelisimama. Sijasahau Baba,
umbali,
umbali umenitoa.
bila wewe,
Bila wewe Bwana Yesu nisingelisimama.
oh, haya kwa macho ya rehema Yesu ulinitazama, uliniponya vidonda vyangu, ukayafuta machozi yangu. Kwa macho ya rehema Yesu ulinitazama, uliniponya vidonda vyangu, ukayafuta machozi yangu. Sijasahau Baba, umbali umenitoa. Bila wewe Bwana Yesu nisingelisi. Sijasahau